Bali moyo wake mpumbavu umo nyumbani mwa furaha. Heri kusikia laumu ya wenye hekima kuliko mtu kusikia wimbo wa wapumbavu.
Maana kama mlio wa miiba chini ya sufuria, ndivyo kilivyo kicheko cha mpumbavu. Hayo nayo ni ubatilio. Hayo nayo ni ubatilio. Kweli jeuri hupumbaza mwenye hekima, na rushwa uharibu ufahamu. Heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake, na mvumilivu rohoni kuliko mwenye roho ya kiburi.
Usifanye haraka kukasirika rohoni mwako, maana hasira hukaa kifuani cha wapumbavu.
Usiseme kwani siku za kale kupita siku hizi, maana si kwa hekima ulizavyo neno hilo.
Hekima ni njema, mfano wa uridhio, naam nayo ni bora kwao walio nao jua. Kwa maana hekima ni ulinzi kama vile fedha ilivyo ulinzi, na ubora wa maarifa ni ya kwamba hekima umuhifadhi yeye alionayo. Oh. Tafakari vema kazi yake Mungu, kwa sababu ni nani awezaye kukinyosha kitu kile alichokipotosha yeye? Siku ya kufanikiwa ufurahie, na siku ya mabaya ufikirio.
Siku ya kufanikiwa ufurahie, na siku ya mabaya ufikirie. Siku ya kufanikiwa ufurahie, na siku ya mabaya ufikirie.
Mungu ameifanya hiyo moja kwenda sambamba na ya pili, ili mwanadamu asipate kulijua neno lolote litakalofuata baada yake. Mambo hayo yote nimeyaona mimi katika siku za ubatili wangu. Yuko mwenye haki apoteaye katika haki yake, yuko na mtu mwovu azidishaye maisha yake katika udhalimu wake. Usiwe na haki kupita kiasi, wala usiongeze hekima mno.
Kwani kujiangamiza mwenyewe.
Usiwe mwovu kupita kiasi, wala usiwe mpumbavu.
Kwani ufe kabla ya wakati wako. Ala,
Ni vizuri kwamba ulishike neno hilo, naam, hata kwa neno hilo tena usiondoe mkono wako, kwa kuwa mtu yule amchaye Mungu atatoka katika yoyote. Hekima ni nguvu zake mwenye hekima, zaidi ya wakuu 10 waliomo mjini.
Hekima ni nguvu zake mwenye hekima, zaidi ya wakuu 10 waliomo mjini.